Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Kundi na vuguvugu la kizazi cha Gen Z Afrika mzima, kundi hilo limeleta mabadiliko mapya na mitazamo katika ulingo wa kisiasa. Kwa nini niseme hivi? Tunapozungumza nchini Tanzania, kwa mara ya kwanza tangu jadi taifa hilo lilipopata uhuru mwaka 1991, machafuko yaliyoshuhudiwa pale hayajawahi tokea. Kile kilichosababisha ni mwamko wa vijana wa Gen Z ambao walisimama kidete na kusema hawatokubali tena kufanyiwa dhuluma, ukatili, uongozi wa kimabavu na mambo mengineyo. Si hayo yalinileta hapa, lakini kwa mara nyingine, duru ya pili, kundi la vuguvugu la Gen Z kutoka pale nchini Tanzania wametangaza maandamano mengine. Maandamano haya yanalenga kupindua serikali ya Mama Suluhu Hassan. Licha ya kuwa vijana wengi wapo korokoroni, wengine walikamatwa na wengi zaidi kuuliwa kipindi cha uchaguzi wiki moja iliyopita. Vijana hao wamesema hawatolegeza kamba, lazima nchi ya Tanzania irudi mahali Julius Nyerere aliuacha, nchi ya amani, nchi ya utulivu, viongozi ambao ni wawajibikaji, wanasikiza, wanatenda na wanatumikia sera ambazo wao waliwaahidi wananchi. Kwa mara ya kwanza Tanzania inapoongozwa na mwanamke imepata pingamizi kali kutoka kwa wananchi. Je, mitazamo hii hasi ya kundi la vijana wa Gen Z kwa serikali ya Mama Suluhu Hassan kwamba wanataka wamuondoe siku hiyo ya tarehe 9 Desemba mwezi ujao, kaski ambao taifa hilo litakuwa linasherehekea kaski iliyopata uhuru wa kujiongoza, yani Tanzania ilipata independence 1961 on 9th December. Ndio hapo awali kabla Tanzania iitwe Tanzania ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar ndio ulitengeneza the Republic of Tanzania. Mama Suluhu ameshutumiwa vikali kwamba uchaguzi uliofanyika pale haukuwa wa haki na uhuru. Na hiki si kitendo ambacho kitakuwa kigeni sana Afrika. Muliona kilichofanyika kule Nepal. Vijana walipoamua walienda kwa makazi ya Prime Minister pale, wakachoma, wakaharibu kila kitu, wakamuondoa madarakani na wakaapisha kiongozi waliyemtaka. Huwa anasema in every revolution, kwa mapinduzi yoyote yale lazima damu imwagike. Nazungumzia damu gani? Watu kadhaa watauliwa, lakini hatimaye vizazi vijavyo vinapata haki na uhuru. Kwa hiyo vijana wa Tanzania wameraiwa siku hiyo, sijui itakuwa siku gani, tarehe 9 mwezi wa Desemba mwaka 2025, mark the date, kutakuwa na mega demonstrations, maandamano makubwa. Vijana kutoka Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, nyote mjitokeze. Tell a friend to tell a friend, kwa minajili ya kukomboa nchi.
Unajua wakati wa ukombozi ukienda maandamano itabidi umejitolea muhanga. Unaweza toka ukiwa hai au ukiwa umekufa, lakini utazikwa ndani ya moyo wako, utajua ulikufa ukipigania taifa lako. Mapinduzi ya kisiasa yameripotiwa katika mataifa kadhaa, kwa mfano Libya. Kwa hiyo haya si mambo mageni, lakini tunaombea mazuri. Kipindi hiki Wanatanzania wanaendelea kuyapitia magumu, na unajua jeshi lile la polisi limewakamata vijana si haba. Kuna they have been charged with terrorism. If found guilty, then they'll face death sentence. Yani wanakufa, watanyongwa kulingana na sheria kuu ile ya Tanzania. Swali ni je, Mama Suluhu Hassan atastahimili maandamano haya? Je, maandamano haya yatafuata mkondo wa Libya? Yatafuata mkondo wa Nepal? Itakuwa vipi? Sisi tunaendelea kusubiri. Lakini kabla hatari hii haijampata Mama Suluhu, tafadhali wale maadvisors, wale washauri wakuu wa Rais Mama Suluhu Hassan, si wamwambie asikize vijana, asikize matakwa yao, asikize sauti zao. Vijana wanataka nini? Mabadiliko haya ya mageuzi katika uchaguzi yafanyike, mabadiliko ambayo wao wanataka nchi ya Tanzania yafanyiwe kazi, myafuatilie jameni, kwa sababu kila mtu anataka aishi kesho na kesho kutwa. Hasara bado itaendelea kushuhudiwa iwapo serikali haitosikiza kile wananchi wanasema. Mwisho wa siku hawa wananchi ndio wamewachagua wakawaweka pale, lakini iwapo nyinyi mtatumia fursa hiyo na nafasi kudhulumu haki zao, huenda chuma chenyu kimotoni. Ukombozi waja, na Waswahili hawakukosea waliposema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Naamini Watanzania ni wengi, takriban hata milioni 100. Kwa hiyo jeshi lile la polisi ambalo hata wafiki 200,000 ama 200,000 hawatastahimili machungu, huzuni ya vijana wa Tanzania. Sijui unasemaje, uko kisiwa kigani, upo maeneo gani nchini Tanzania? Kipindi hiki tunapoendelea kuomboleza watu ambao walifariki wakipigania nchi hiyo, Mama Suluhu Hassan, tafadhali tunakusihi na kukuomba, sikiza watu wako, la sivyo huenda madhara makubwa yakakupata. Mambo mazito yanakusubiri tarehe 9. Sadet with Destiny. Tutakuwa na matukio mengine zaidi, usikende mbali. Hii ni RN Media, kituo nambari 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani. Zidi kusubscribe naja.